Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Na wakati mwingine ambao of course tunakuwa tunajuzana vitu ambavyo vimeweza kuchukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii na wengi kuweza kuviangalia katika namna ambayo ni ya tofauti kweli kweli, kwa sababu moja kati ya superstar kutokea hapa 255 ambaye muziki bwana unazidi kumtambua katika level ya hali ya juu na mafanikio yake yamezidi kuonekana ni makubwa sana sana kila siku na amekuwa akizidi kukua kwa kasi zaidi. Tumeweza kuona mimi naweza nikasema muziki ambao anaufanya umekuwa ni uti wa mgongo wa mafanikio yake ambayo yuko nayo, kwa sababu ana mafanikio makubwa sana, utajiri wa takriban dola za Kimarekani milioni 12. So ni pesa nyingi sana ambazo kitanzania ni mabilioni ya fedha ambayo anakuwa anamiliki, ni net worth yake au utajiri wake ambao yuko nao. So huyu si mwingine bali ni Diamond Platnumz ambaye of course ameweza kuwa akitrend right now katika mitandao ya kijamii kwa kasi zaidi, lakini jambo ambalo linamtrendisha kiukweli limekuwa ni jambo ambalo la kuhuzunisha kweli kweli, kwa sababu watu bwana wanapita mule mule, especially wale haters ambao kwa kipindi cha muda mrefu bwana wamekuwa wakihitaji kuweza kumtikisha kwa namna moja ama nyingine Diamond Platnumz na wakawa wanashindwa. So sasa hivi wamepata mwanya wa kuweza kupitia huu upepo, na ni moja kati ya kitu ambacho of course kimeweza kushika hatamu kweli kweli, kiasi kwamba hata moja kati ya superstar mwingine ambaye anafanya muziki ambaye si mwingine bali ni Alikiba anapofanya interview na Clouds XXL naweza nikasema imeweza kuzua mjadala mkubwa sana baada ya kuweza kuulizwa hili swala la P Diddy. Akadai kwamba yeye hajawahi kwenda kwa P Diddy, lakini wao aulize wale watu ambao wameshawahi kwenda kwa P Diddy, akimdirect ni Diamond Platnumz ambaye ameshawahi kwenda kwa P Diddy na kuweza kudai kwamba yule jamaa bwana ni mtu ambaye of course alikutwa nyumbani kwake ambayo ni nyumba yake iko Miami, ambayo ilikuwa na mafuta yani ya vilainishi ambavyo hivi bwana ni vinatumika kwenye masuala ya kingono na vitu kama hivyo, lakini pia amekuwa ni mtu ambaye anahusishwa na kesi nyingi sana za kingono na vitu kama hivyo. So kwa wale ambao wameweza kwenda kule ni watu ambao tayari tunawatilia shaka au doubts na vitu kama hizo. So haya ni maneno ambayo yameweza kutrend kweli kweli katika mitandao ya kijamii na kuweza kuchukua nafasi kubwa sana sana sana. So hii issue bwana inazidi kumfanya Diamond Platnumz bwana aanze kutoka mchezoni kweli kweli, kwa sababu kumbuka alikuwa yuko na ratiba yake ambayo hii ratiba bwana alikuwa na countdown zake za siku 3 za kuweza kudrop out ngoma ambayo hii bwana alikuwa na nataka pia kumtambulisha artist mwingine ambaye ameweza kufanya naye kazi, kwa sababu kuna moja kati ya video alikuwa anaweka wazi kwamba amekuwa akifanya kazi na wasanii tofauti tofauti kutoka Tanzania, lakini pia na nje ya Tanzania, na wote wamekuwa wakipeleka mziki kutoka sehemu moja kuelekea sehemu nyingine, lakini right now bwana ni muda wa kuendeleza pale ambako amekuwa akiishia. Ni ngoma ya Comment Ça Va ilikoishia na mafanikio yake, ni muda wa kuweza kuendeleza pale. Lakini wakati anaendelea kufikiria hilo, akaweza kupanga siku 3 za nguvu ambazo hizi obvious zilikuwa zinaishia siku ya jana, na leo tulitegemea kuwa tayari tushapata mzigo wa ngoma mpya ambayo hii huenda ingefanya vizuri sana, lakini kutokana na mambo ambayo yamekuja kuibuka kwenye mitandao ya kijamii yameweza kumtoa mchezoni na kuonekana dhahiri shahiri kwamba yanamuumiza kweli kweli, kwa sababu ni skendo ambazo kiukweli sio nzuri za kuweza kuonekana kwamba uko karibu na mtu kama Diddy ambaye anashutumiwa kwenye masuala ya kingono. Amekuwa ni mtu ambaye anafanya hizo biashara za kingono na vitu kama hivyo, na ni moja kati ya issue ambayo ni mbaya kweli kweli na inaleta doubts kwa kiasi kikubwa sana. So wakati wanaendelea na hii issue bwana, inaonekana dhahiri shahiri kwamba hata mpenzi wake wa Diamond Platnumz, nikimzungumzia Zuchu bwana, hajaweza kupendezwa sana na vitu ambavyo vimekuwa vikishika headline kweli kweli vikimuhusu Diamond Platnumz. Kumbuka kwamba anapozungumziwa Diamond Platnumz obvious, basi Zuchu naye kuna namna ambaye anakuwa anazungumziwa kwa sababu ni mpenzi wake na ni mtu ambaye ni wa karibu kweli kweli, au familia kiujumla inakuwa inazungumziwa. So kwa hivi vitu ambavyo vinakuwa vina trend right now katika mitandao ya kijamii vimekuwa vikizua doubts kwa kiasi kikubwa sana na kuweza kumfanya pia Diamond Platnumz kuwa katika mazingira ambayo yamekuwa ni magumu sana, na dalili ya kuonesha kwamba yuko kwenye mazingira magumu hata ngoma yake bado haijaweza kui drop out, na hili sekeseke linazidi kuwa moto kweli kweli siku hadi siku, kwa sababu kwenye mitandao ya kijamii kadri ambavyo Diddy anazidi kuzungumziwa ndivyo ambavyo pia Diamond Platnumz anazidi kuzungumziwa katika level ya hali ya juu sana, japokuwa kuna wasanii wengine ambao wamehusishwa kwenye haya mambo kama kina Burna Boy, wakina Wizkid ambao of course wanaweza kuonekana wapo nyumbani kwa Diddy, ambako hapo pia wakina Diamond Platnumz na Babu Tale, lakini pia na Lukamba ambaye ni photographer wake kwa kipindi kile alikuwepo pale naye. So ni issue ambayo imekuwa ni global sana, lakini Bongo tunajua kabisa ni wazee ambao wanashindilia sana vile vitu ambavyo vinakuwa ni negative, especially ambavyo vinakuwa vinamhusu macelebrity wakubwa kama vile Diamond Platnumz. But of course kwa kipindi cha muda mrefu hajasikika na skendo ambazo Mbaya mbaya zaidi, lakini amesikika na skendo ambazo kidogo zimekuwa ni nzuri kama kuzindua Wasafi Festival, lakini pia product yake kutaka kuwa bilionea na vitu kama hizo. So imekuwa ni case study ambayo ni kubwa sana, lakini kwa hichi ambacho amekifanya Zuchu ndicho ambacho kimezua gumzo kweli kweli katika mitandao ya kijamii na kuweza ku catch up headline kweli kweli, kwa sababu idadi kubwa watu imezua doubts kila siku. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So imekuwa ni moja kati ya issue ambayo imeenda viral sana. Kumbuka kwamba Zuchu amekuwepo ni nguzo kubwa sana kwa Diamond Platnumz kutokana kwamba ni mpenzi wake ambaye anampa peace of mind, lakini pia amekuwa akiplay nafasi kubwa sana ya ku make sure kwamba yuko katika mazingira ambayo yanakuwa ni bora zaidi kwa muda wote. So kwa vitu kama hivyo ambavyo vinakuwa vina happen vikimhusu Diamond Platnumz, of course na yeye vinakuwa vinamchukua kweli kweli na kumfanya pia ajifeel vibaya. So ametumia mtandao wake wa Snapchat ambao huu bwana amekuwa akionyesha maisha yake kwa kiasi kikubwa sana, kwa asilimia kubwa, namna ambavyo anaishi, namna ambavyo amekuwa akifanya vitu vyake na vitu kama hizo. So ametumia huu mtandao kujaribu ku express namna gani ambavyo ana feel katika situation hii ambayo anaipitia kwa muda huu, kwa kuweza kuona kwamba yupo kwenye mazingira ambayo ni magumu zaidi, na haswa haya mazingira magumu anayopitia ni kutokana na kwamba anamuona mpenzi wake yupo kwenye pumzi ya moto kweli kweli, ambayo anakuwa anapelekewa na hao watu raia ambao of course wana comment kutokana na hii scenario ambayo inaendelea sasa hivi katika mitandao ya kijamii ikiweza kumhusisha Diamond Platnumz na P Diddy, tabia yake hii ambayo ameonyesha kuwa ni mtu ambaye anashiriki kwenye masuala ya kingono sana sana sana. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24.